Amini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Ya, kwa majina naitwa Aminata. Ya maarufu ananiita Kendi na ndio jina ambalo nimezaliwa nalo.
Aminata Kendi. Ni jambo gani Mungu wa Nabii Joshua Makondeko amekutendea?
Mungu wa Joshua kwa kweli ni Mungu wa maajabu. Sitaki kumzungumzia sana, labda kutokana na muda pia nilionao, nahisi kama utakuwa mdogo, kwa sababu nina mengi sana ya kueleza.
Ndio. Ndio. Yes.
Nina ushuhuda mkubwa sana wa kueleza kuhusu madhabahu hii. Ya ni mambo kama mengi, yani ni mengi.
Ndio.
Labda kiufupi, jambo la kwanza niliweza kutoka kwenye maisha niliokuwa nayo. Maisha ya kwanza nikaanzia kupata kazi.
Ndio.
Kazi zilikuja mfululizo kama kazi 4 ndani ya siku moja.
Hapo awali ulikuwa na maisha gani? Umesema maisha ya kwanza uliokuwa nayo?
Ya, nilikuwa ninafanya kazi kwenye makampuni mengine, lakini nilikuja nikafukuzwa kazi bila sababu yoyote.
Ndio. Ndio.
Nikawa ni mtu wa matatizo kila siku, mara nimepata ajali, mara nimepita huku, yani nikawa sina issue yoyote. Ya, nikaja nikabaki sina kazi. Lakini wakati napata kazi, naanza kupata kazi ni baada ya kuja hapa kwa Joshua, ni zaidi ya mwaka mmoja na kuishi bila kazi.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya, afu nina familia. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa na machozi mengi sana. Sana. Nilipata matatizo, nilikuwa ninafanya biashara na mtu ambaye ni kama rafiki kwangu, akaja akanidhulumu pesa zangu, ambapo zile pesa zilikuwa pamoja na pesa za mtu mwingine.
Ndio.
Kwa alivyonidhulumu nikawa sasa yule mtu anasumbua, anahitaji pesa zake.
Yes.
Sasa nikawa sina uwezo wa kumlipa tena. Kwa sababu kumbuka hapo nimedhulumiwa pesa zaidi ya milioni thelathini na 38.
Milioni 30.
Kwanza biashara tulikuwa tunafanya ni ile kumwamini. Ni mtu ambaye ninamfahamu long time. Kwa tunaaminiana sana. Kwa hiyo ni ile ameshaleta mzigo wa kwanza nikaona mbona ni mwenzangu. Mwisho wa siku nakuja kugundua kwamba ameshanidhulumu. Nikimwambia ananiambia nenda popote kanishtaki, nenda hata polisi kanishtaki. Popote pale. Sasa nikampigia simu na rafiki yangu ni askari. Nilipomuelezea, kaniambia sasa hapo tunatumia njia gani? Kwa sababu hujaandikishiana naye. Hata ukienda mahakamani, huna ushahidi wowote.
Ndio.
Zaidi ya message ambazo kwa tukichati labda, na hizo message za kuchati ni message tu za kawaida ambazo ni kuhusu mzigo na nini. Sasa je, kuhusu hiyo milioni 38 ni wapi tulikuwa tumekabidhiana? Hakuna.
Ndio.
Lakini baadaye nikaja nikawa naongea naye, akawa ananiambia atanipa, atanipa. Lakini ikaenda hivyo sikuweza kuipata ile pesa.
Kwa hiyo mara baada ya hapo ndio sasa ukajikuta huko kwenye maisha ambayo hayakuwa yamekufurahisha.
Niliishi maisha magumu sana. Niliishi maisha magumu, magumu, magumu mno.
Katika hii milioni 38 ya kwako ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ya kwangu ilikuwa kama milioni 20 na kwa sababu deni la yule bwana ilikuwa karibu milioni 12.
Okay. Oh.
Yeah.
Yes, mtazamaji, ni jambo la muhimu sana na ndio maana nimekuambia ushuhuda lazima ukuguse. Tazama, mtu amedhulumiwa milioni 38 pesa za Kitanzania. Na sasa ina maana biashara ime drop down, hawezi akafanya biashara tena.
Mimi kuja hapa kwamba nilivyofika nilitoka siku hiyo wakati nikiwa napitia matatizo makubwa, nikaenda kwa mamangu mdogo anakaa Kiluvya. Nauli yenyewe ya kufika kwa mamangu nilifanya kuomba kwa jirani. Nilipofika kule kwa mama nimekaa siku ya kwanza. Usiku katika story story mamangu akaniona nini niko kwenye hali mbaya sana. Mama akaniambia lakini kuna nabii mmoja namsikia kwenye redio huwa namsikiliza usiku, anaitwa Makondeko. Akaniambia kiboko ya wachawi. Yule anaweza akakufanya wewe pesa zako zikarudishwa na huyu mtu. Nikamwambia basi, nikamwambia mama naomba unielekeze. Akasema sasa hizo usiku nakuelekeza utaenda wapi? Nikamwambia nielekeze niende kesho, ambapo hiyo ilikuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Yes.
Akaniambia kesho basi muende asubuhi. Nikamwambia sawa mama. Alikuwa na mwanae, mimi kunielekeza nikamwambia mimi pale Riverside sipajui vizuri.
Ndio.
Akaniambia basi utaenda na Zakia anapajua. Nikamwambia sawa. Asubuhi kulivyokucha saa 10 mimi nikamwamsha Zakia. Kwa hiyo nilipofika hapa ndo nikaanza kupokea miujiza, nikaanza kupigiwa simu za kazi, nikapata kazi. Kwa kweli namshukuru Mungu, kazi ya simu ya kwanza niliyopigiwa niliifanya.
Ulipofika hapa ukapata kumwona nabii na akakuhudumia jinsi ulivyokuwa umetegemea.
Nilimuona baada ya ibada, nilimuona. Yaani kusema ukweli, unapofika sehemu ni ile imani. Naamini labda imani yangu ilinifanya mimi nikafanikiwa kutoka sehemu ambayo nilikuwa.
Ndio.
Sababu nilikuja kwa imani na nilikuja nikiwa na maumivu.
Yes.
Nilianza kuona miujiza siku ya kwanza, nikaonana na baba. Baada ya kutoka hapo nikapata Pesa ikaingia kwenye simu yangu ambapo sijui ile pesa ilitoka wapi.
Siku hiyo hiyo ulipata nafasi ya kumuona baba
Siku hiyo hiyo nilipata kumuona baba. Siku hiyo hiyo moja.
na ukapata pesa ya miujiza ambayo ilikuwa shilingi ngapi?
Nilipata shilingi 30,000 iliingia kwenye simu yangu na sikujua ile pesa alinitumia nani. Ilikuwa kwenye saa 10:10.
Ndio.
Ikaanza kuingia simu kwenye simu yangu, aliniambia baba niwashe simu sababu ilifikia hatua mpaka simu nazima.
Ulikuwa unazima simu kwa nini?
Nilikuwa naogopa kwa sababu tayari nina pesa ya watu afu yule mtu alishanitisha.
Yaani deni la watu.
Yes.
Yes.
Sababu ile pesa nimeshatishwa na pesa nimeshadhulumiwa.
Kwa hiyo walikutisha kwamba wanataka
Wakaniambia wananifunga. Baba aliposema kwamba fungueni simu, washeni simu zenu, tunaomba.
Ndio.
Hasa na mimi nikasema mbona baba amesema hatuwezi kufanya, haiwezi kufanya chochote, na mimi jana ameshaniambia kwamba wewe pokea simu zako usiogope.
Yes.
Basi mimi nikawa napokea simu. Simu zilivyopigwa pale nikawa naogopa namba ngeni, lakini nikaipokea nikiwa niko madhabahuni.
Yes.
Simu ya kwanza nikapokea, nikapigiwa, kumbe nimepigiwa naitiwa interview ya kwanza. Nimekaa hata nusu saa haijaisha ikapigwa simu ya pili, namba ngeni pia.
Ndio. Ndio.
Nikaitiwa tena interview.
Ndio.
Ikapigwa kabla ninatoka mlangoni pale ikapigwa namba ya tatu.
Ndio.
Pia nikaitiwa interview. Nikaanza sasa kuogopa.
Uliwahi kupeleka CV zako kwenye ofisi hizo?
Sijawahi kupeleka CV sehemu yoyote.
Okay.
Sehemu yoyote sijawahi kupeleka CV. Na sina CV yoyote ya kuandaa.
Unawajibu nini labda wanapokuambia kesho uje kwenye interview?
Nikawa tu nawaitikia sawa. Huyu wa tatu sasa nikawa tayari nishaingia na woga.
Ndio.
Nikamwambia niko safarini, kama nitawahi nitakuja. Akaniambia sisi tunafunga saa 12. Kwa hiyo kama ukiwahi njoo muda wowote na wakati wowote.
Yes.
Nikamwambia sawa. Niko nakaribia nyumbani saa 12 kama na nusu.
Ndio.
Nikapigiwa tena simu nyingine ya nne. Nikaambiwa kwamba nahitajika kesho kuna ofisi niende nikaonane nao.
Yes.
Bosi wetu anakuhitaji, anahitaji kuonana na wewe. Nikamwambia sawa. Lakini wote wanaponipigia simu wananiita kwa jina langu.
Aminata.
Yes. Sasa nikawa na hofu. Nimefika nyumbani nikawa bado naogopa. Nikaizimia simu pale Banana. Kaona hizi simu zinazidi kuingia nikaizima.
Wasije wakakutrack.
Wasije wakanitrack. Nilipoizima pale kule nikaenda na simu ikiwa imezimwa.
Ndio.
Basi nikafika nyumbani lakini nikawa na mawazo sana. Siku hata usiku nikawa sijalala vizuri. Na nikampigia simu baba kwa sababu alinipa pia namba. Nikamwambia baba nimepigiwa simu ni 4. Nahitajika kwenda kwenye interview.
Kwenye interview.
Akaniambia mwanangu, asubuhi unavotoka nyumbani nipigie nikuombee.
Ndio.
Utaenda salama na utarudi salama.
Yes.
Kwa hiyo nikaenda asubuhi kweli nikaenda kwenye interview, kanielekeza ofisini kwake. Nilipofika akaniuliza tu maswali kama mawili ya kwamba naweza kufanya naye kazi, nikamwambia naweza kazi hii, naweza. Ambapo sijawahi kuifanya hata siku moja.
Yes.
Tukakubaliana kwamba basi kesho njoo uanze kazi ya cargo, ya kutafuta wateja, kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa kutumia usafiri wa ndege.
Ilikuwa ni kazi ya cargo, Oh, kwa hiyo wewe ukawa ni kama marketing manager hapo?
Yes.
Okay, unatafuta wateja.
Natafuta wateja.
Wow. Na ikawa imefaulu.
Nikawa nimepita.
Ukawa umepata neema sasa, angalau kipato kimeanza kuingia.
Nikaanza kwanza kuwaza niende ni kwenye kampuni nyingine pia.
Ili ufanye kazi kwa masaa sasa ujigawe kwenye kampuni mbili.
Yes.
Iliwezekana?
Na niliweza, nilienda sehemu zote ili nichuje nione kazi ipi ambayo itakuwa ni rahisi kwangu. Nikaenda kwenye kampuni nyingine ya pili, nikafanya interview, ikawa muda umesogea.
Ndio.
Ile ya tatu nikarudi nyumbani, ambapo ilikuwa ni Jumatatu.
Yes.
Siku ya Jumanne ambapo ndo naenda kuanza kazi. Nimeenda kuanza tu kazi, nikawa yes, siku ya Jumanne nikawa nimekamatwa. Yule mtu kumbe alikuwa ananifuatilia. Akawa amenikamata, nikawa wamenichukua wakanipeleka mpaka polisi Mabatini.
Ndio. Ndio.
Nilipofika pale, lakini niko nimechukuliwa tu, nipo kwenye gari.
Ndio.
Nilipata ujasiri wa kumpigia simu baba.
Ndio.
Nikamwambia baba, wale watu wamenikamata.
Ndio.
Sasa na yule mtu siongei naye kwa sababu tayari nishamchukia kwenye moyo wangu.
Yes.
Nitamwambia nini kwa sababu tayari ndo nishakuwa hivyo. Akaniambia mwanangu, nakuombea.
Ndio.
Utaenda salama na utarudi salama.
Yes.
Ninachokuomba kuwa mkweli, kuwa muwazi.
Ndio. Ndio.
Hilo jambo lililokutokea wewe, funguka, usifiche kitu chochote.
Yes. Yes.
Naomba uende uwaambie ukweli uliokutokea.
Ndio.
Kila jambo linakuwa lina sababu.
Ndio.
Lakini utaenda, hutolala polisi na utarudi.
Amen.
Nikamwambia amina baba.
Ndio.
Kweli nilipofika pale polisi, nikawaeleza ukweli.
Ndio.
Nilivyowaeleza,
Hapo polisi ukamkuta nani ukakuta?
alikuwepo mkuu wa kituo, nikapelekwa kwenye ofisi ya mkuu wa kituo, nikakutanishwa naye na wale waliokuwepo waajiri wangu, washtaki wangu walikuwepo, wakaeleza pale sababu, nikawaeleza ukweli, lakini wakawa bado kama hawaniamini.
Ndio. Ndio. Na washtaki wako walikuwepo? Oh. Yes.
Tulipomaliza pale, baadaye yule bosi akatoka nje akawaita wale, akamuita na mkuu wa kituo, Akawaambia waniruhusu nitarudi kesho. Kweli wakaniruhusu, nikatoka pale, kesho nikarudi saa 5.
Ndio.
Akaniuliza yule mpelelezi.
Ndio.
Akaniambia kweli ulivyotoa maelezo yale ndio ukweli Amina? Nikamwambia ni kweli. Kweli hii pesa hujaitumia? Nikamwambia hapana. Mimi mwenyewe nimedhulumiwa. Nikachukua simu yangu nikawaonyesha meseji zangu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia huyu mtu huyu hapa nilikuwa nikichati naye.
Ndio.
Na nikampigia, nikamtumia yule bwana meseji, nikamwambia mimi nimekamatwa, niko polisi.
Yes.
Naomba unisaidie, tunalifanyaje hili jambo kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ni ya watu.
Ndio.
Akanijibu mimi sina pesa. Kwanza hunidai. Unanidai pesa ya nini? Basi mimi nikaachana naye, nikamwambia umeona majibu yake, akasema basi haina shida.
Yes.
Kaachana naye, wakaniruhusu nikaondoka. Kusema ukweli, mpaka leo wakawa hawajanisumbua, lakini wakawa tu bado wanasema kwamba mimi nitalipa zile pesa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa.
Ndio.
Ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka yule bosi mwisho wa siku akaniambia naomba usilipe hiyo pesa. Nikamwambia sawa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ikaenda hivyo nikajikuta maisha yangu nikaendelea na kazi nyingine.
Akasamee deni lililokuwa limesalia.
Yes.
Kwa yani yule aliyekuwa na dai, mdeni wake aliyekuwa na mdai akasema kwamba sasa asilipe.
Yes.
Huu ni muujiza. Huu muujiza inatakiwa itokee kwako namna hii. Yaani ni muujiza ambao umetokea kwa Aminata kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Ulijisikiaje mara baada ya mambo haya kutokea?
Ni faraja kubwa sana. Kwa sababu kwanza nikaishi kwa amani na nikawa naendelea na kazi zangu vizuri, nikawa nafanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Yes. Yes.
Lakini ikafikia hatua sasa zile kazi ikawa zinanibana. Na ikatokea miujiza ndani ya mwaka huu uliopita, ilikuwa ni mwezi wa 11.
Yes. Ndio.
Ya, ni kama mwaka mmoja sasa hapo na uongelea nikiwa kwenye madhabahu ya baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akatokea tu rafiki yangu wa long time.
Yes.
Na nilikuwa hata nikimpigia simu, nikimuomba msaada wowote hawezi kunisaidia.
Ndio.
Yaani anaweza akaniambia tu tutaongea, tutaongea. Basi siku nashangaa tu simu inaingia. Tena nakumbuka hiyo siku nilitoka madhabahuni hapa hapa.
Yes.
Nipo kwenye gari. Akanipigia, vipi? Nikamwambia safi. Leo uko wapi? Nikamwambia natokea kazini. Nilitoka hapa kwenye madhabahu ya baba asubuhi.
Ndio.
Nikawa nimeenda kazini lakini narudi nyumbani ndo ananipigia huyo bwana.
Yes.
Akaniambia vipi? Hivi ulifunguaga duka la simu? Nikamwambia sijawahi kufungua mpaka leo, si nilikuombaga msingi ukaninyima?
Yes. Ndio.
Akaniambia naomba utafute frame.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Lakini bado moyo wangu unaniambia huyu anakudanganya kwa sababu sio mara moja amenidanganya.
Anakudanganya, yes. Anakuhangaisha.
Yes.
Ndio.
Basi siku ya pili nikarudi Kariakoo, niliingia kazini nikafika Kariakoo, nikaongea na kijana mmoja, nikamwambia nina ndugu yangu anahitaji frame.
Ndio.
Lakini tunaweza kufanya biashara kama partner alivyoniambia yeye.
Yes.
Akaniambia kuna frame ipo inauzwa. Nikamwambia bei gani? Akaniambia milioni 35.
Ndio.
Nikaenda kwa mtu mwingine tena akaniambia tena kunayo frame.
Ndio.
Kamuulize huyu mtu ndo mwenye frame ile. Nikamuuliza, nikampigia simu.
Milioni 35 kwa muda gani?
35. Ni frame tu unauziwa, mkataba utaingia na mwenye nyumba.
Okay. Yaani wewe kuingia tu haujalipa kodi.
Na kodi ya hiyo frame, yes. Sijalipa kodi hapo.
Ni milioni 30.
35.
Okay, sawa.
Ambapo kodi ni milioni 1 kwa mwezi.
Ndio. Kwa mwezi, ndio.
Yes. Basi nikampigia na yule mwingine simu akaniambia ile tayari imeshachukuliwa. Nikamwambia sawa. Asubuhi kulivyokucha nikamfuata yule dogo tena. Nikamwambia na huyu mtu kumbe yuko serious. Lakini sijui maana anapigaga simu kama hivyo.
Yes.
Akaniambia sawa. Kuna frame mimi ninayo. Jaribu kumwambia nimeshapata frame, tuone kama atatoa hiyo pesa.
Yes.
Mimi nikampigia kweli yule mtu, nipo na yule dogo nikaweka loudspeaker.
Ndio.
Akaniambia kweli, basi nakuja Kariakoo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo jana yake juzi yake alivyonipigia aliniambia yuko njiani anatokea Mwanza.
Yes.
Basi akaniambia nakuja, nakuja. Nikamwambia sawa. Mimi nikamsubiri kweli Kariakoo akafika. Alipofika Kariakoo nikampeleka paka pale kwa yule dogo. Akaongea naye, akampa kiasi cha pesa ambayo inatakiwa kulipwa.
Ndio.
Ni kama milioni 25.
Ndio. Ndio.
Akamwambia sawa. Pale akailipia hela nusu.
Yes.
Akalipia milioni 7. Kampa yule dogo pale pale.
Ndio.
Mimi nikawaza kweli huyu anatoa hii pesa? Basi alivyoitoa ile milioni 7 akaondoka. Mimi nikamsindikiza mpaka kwenye gari yake pale alikuwa amepaki kule Uhuru, akaondoka.
Yes.
Na niko kwenye jengo la Uhuru Plaza, ya nilifanikiwa kweli kupata huo mlango na akaja akanipa milioni 4 ya msingi ya kuanzia, lakini hizo zote zinaenda namshirikisha baba.
Yes. Ile milioni 7 ililipwa akalipa tena.
Akaja akalipa milioni 18, sijui ilikuwa milioni 18, ikawa milioni 25.
Hapo ni frame tu inatafutwa.
Yes.
Hapo hujalipa kodi.
Sijalipa hapo, ni frame.
Ikaja ikalipwa, akailipa mwenyewe, akanipa na shilingi milioni 4 ya msingi.
Sawa.
Nikapata kuingiza mzigo kidogo.
Ndio.
Basi nikaanzia hapo.
Ndio.
Ndo duka langu mpaka leo lipo Uhuru Plaza.
Mtu akikuuliza Joshua Makondeko the Sniper One, nabii muuaji ni nani, utamjibu nini kwa haraka haraka?
Kwa kweli kwa haraka haraka nitamwambia ni baba yangu ambaye ameweza kunitoa kwenye matatizo makubwa sana na mpaka leo kuniweka kwenye sehemu hii nilipo. Yani sina cha kumzungumzia. Yani sijui nitoe ushuhuda gani ili na jamii iliyonizunguka ijue. Yani mpaka sometime namwambia baba, siamini kama ni wewe ambaye umenifanya nikatoka hapa.
Yes.
Mungu wako wewe aliyenitoa kunileta hapa na imani yangu niliyokuwa nayo ya dini yangu ya Kiislamu.
Ndio.
Kwa hapa nilipo leo, sina cha kukuzungumzia.
Ndio. Amen.
Yani zaidi ya mimi kutoa sadaka yangu kuileta kwenye madhabahu yako na kumuomba Mungu aendelee kuniongeza pale ninapohitaji. Mimi nawaalika sana sana kwa wingi. Asiwe tu mtu aliyenizunguka au anayenifahamu, kwa watu wote.
Ndio.
Mje kwa Joshua.
Amen.
Kwa kweli kwa Joshua ndo kuna miujiza.
Amen.
Na kwa Joshua kuna pesa jamani.
Amen.
Kuna pesa.
Rudia tena.
Kuna pesa.
Kwa mara ya tatu.
Kuna pesa. Yaani kwa Joshua kuna pesa.
Kwa Joshua Makondeko the Sniper One, nabii muuaji, kuna pesa, kuna miujiza, lakini pia kuna matendo makuu ya Mungu yanayotokea.
Kusema kweli.
Aminata ni shahidi mwaminifu wa mambo haya yaliyotokea maishani mwake, na sasa tabasamu limeonekana halisi kabisa.
Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.